Tanzania ni nchi mojawapo ambayo imo kwenye umoja wa shirika la utalii duniani. Sherehe hizi zinaadhimishwa katika nchi ya Ivory Coast katika mji mkuu wa Abidjan. Kauli mbiu ya sherehe hizi ni utalii kwa maendeleo shirikishi au jumuishi. Kama ambavyo mtafahamu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akihamasisha utalii na kutangaza vivutio vyetu tulivyonavyo. Moja ya sherehe hizi ni kuieleza dunia kwamba tuna vivutio mbalimbali tulivyonavyo, zikiwemo hifadhi zetu ambamo ndani yake kuna wanyama mbalimbali, lakini pia tumeendelea kuuhubiri mlima Kilimanjaro ambao ni mlima pekee unaosimama na ni mlima wa kwanza katika bara la Afrika. Tuko hapa tumekutana mataifa mbalimbali, lakini lengo kuu ni kujifunza na kuangalia namna ambayo tutaendeleza utalii wetu, hasa tukikabiliana na janga hili la Corona ambalo limeikumba dunia. Lakini kupitia mkutano huu au sherehe hizi tumebadilishana mengi, ikiwemo namna ya kukabiliana na janga hili. Kwa pamoja dunia tutashirikiana, lakini pia Umoja wa Afrika tumekubaliana kwamba tutasaidiana bega kwa bega, ikiwemo kubadilishana watalii na kuendelea kuhamasisha utalii, kwani utalii ni eneo mojawapo ambalo linasaidia katika mchango na kukuza uchumi wa nchi, lakini pia linatoa ajira kwa wananchi. Hivyo tuendelee kuungana pamoja tukimsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuhamasisha utalii kama ambavyo mmeona amekuwa bega kwa bega kiongozi wa kwanza kuendelea kuonyesha vivutio hivi tulivyonavyo.